Ongea na huyu jamaa asaidie hii tafadhali.
Kata usiogope.
Na siku ya leo ilikuwa ni mwaka moja tangu tuanzishe comprehensive sickle cell clinic, na nikushukuru Mungu kwa umbali yenye tumefika kama hospitali. Kama mnavyojua huku Western Kenya shida sickle cell sana sana iko huku. Sisi ndio tunajua hii shida. Sasa sisi kama hospitali tulisema tutakuwa kifua mbele kuhakikisha that wagonjwa wetu wanapata huduma nzuri kabisa, world class service. So na hii ndio safari yenye tumeanza na bado tunasonga mbele. Na pia nataka kuwashukuru wazazi because hii ugonjwa wa sickle cell ni teamwork. Ni teamwork ya client, caretaker na madaktari. Na hiyo teamwork ikikuwa nzuri, then care itaendelea kuwa nzuri zaidi.
So as Webuye County Hospital, as myself, as you know, the team, the sickle cell team, we really want to make sure that the care of sickle cell patients improves. We want to give the best care for these children because these children can live even beyond childhood. They can live beyond adolescence. Yeah? So I'm really happy and I'm hopeful that we'll be able to achieve that disease. Today, I feel like the fathers are bringing their children to the clinic, a culture that was not there before. All we could see was just mothers bringing in their children. But now we can see that the fathers are actually bringing the children to the hospital. Today we can see that the misconceptions about sickle cell disease, yeah, and the stigma in the community has reduced. And we see that old families who have been here with us for some time are the ones who are standing as champions to encourage the new families that join us.
Kulingana na lishe bora, huwa tunawahimiza kupata vyakula zile zenye ziko locally available, kumaanisha ya kwamba kila wakati mtoto anapokula sahani yake inafaa kupangwa vilivyo ili aweze kupata zile madini zote ambazo zinapeanwa kwa wakati mmoja. Mfano wa vyakula kama hizi, tuko na vyakula zile ambazo zina madini ya vitamin D, tuko na vitamin A, tuko na vitamin C rich foods. Alafu generally tunahimiza ya kwamba wale mboga za matawi kwa wingi, matunda pia wale kwa wingi. Alafu badala ya kutumia majani chai tunawahimiza ili waweze kutumia soya ili isiweze kuzuia hii absorption ya zile madini za kuongeza damu ambayo tunaita iron.
To young couples or those ones who are dating, I want to say it is important to know your status, to test, because this is a primary prevention. As a hospital also, we have initiated newborn screening, which we are doing it in labor. When our babies are born, before they are discharged, they are screened for sickle cell. So I really want you to encourage the community members, one, to deliver in the hospital so that they can access these services. Our screening in terms of sensitivity, it is over 95%. And when we go that direction, we are able to reduce mortalities on sickle cell by 50%.
And kwa wazazi, nataka kuwasia kwamba tuhakikishe tumechukua kadi ya NHIF. Tuko sawa? Ili hiyo kadi, Mama Ruth amesema hapa wakati mwingine wanapata ugumu. Unapokuwa na hiyo kadi, na vile taelezwa hata zaidi, itatusaidia ili kupata fursa ya kuhudumiwa hata vizuri tukikuja mara tena.
Kabla kliniki ikuje ilikuwa vigumu, maana saa zingine mtoto angelemewa kule nyumbani na haujui utaanza namna gani. Unaenda kwa hospitali labda unaanza kupanga laini.
Maana haijulikani itakuwa namna gani. Sasa hiyo mtoto amewezewa kabisa, hakuna njia yoyote ambayo unaweza tumia, na maisha ilikuwa ngumu sana. Lakini nataka niseme kwamba wakati kliniki ilianza, tunafika mahali hapa tunapewa dawa, na hiyo dawa ambayo umepewa kwa muda, kabla hiyo dawa iishe tena unaambiwa kwamba hapa katikati ukijua kwamba kuna shida yote unaweza kuja hospitalini. So tuna kumehimizwa ambayo tumeweza kupata kutokea kliniki ianze, sio kama pale nyuma.
Fiwe. Mimi langu tu ningeomba serikali yetu kwa wagonjwa ambao wako na sickle cell, wao wanatusaidia kwa upande wa chakula, kwa sababu tumeona chakula na madawa imekuwa kama ni kitu ambacho kinafanya tunashuka chini, kwa sababu tukikuja hapa inabidi uende kule ununue dawa, na inabidi kama hauna pesa itabidi uende tu hivyo bila dawa. Na tunaposema hivyo hatusemi ati wanatuuzia madawa yani wanatuuzia ndio, kwa sababu pia nao hospitali ifanye nini, iendelee. Lakini tunaomba serikali wangetusaidia kwa ajili ya madawa.
Sisi tunapenda wale watoto wana upungufu kwa njia moja ama nyingine. Wakati kliniki ya sickle cell anemia ilianza, kama walimu wazazi, sisi tunajiita walimu wazazi, tulifurahia sana kwa sababu huwa tunaona changamoto watoto wetu wanapitia wakati tuko nao shuleni. Mimi kwetu vile mnaniona hivi, nataka nitoe himizo kwa wale wazazi mko hapa leo. Sickle cell anemia si death sentence. Sickle cell anemia si kaburi. Watoto wa sickle cell anemia wanaishi na wanakuwa wakubwa kama watoto wengine. Ndugu yangu ninayemfuata anaitwa Emmanuel Ngoya. Ni mwalimu kama mimi Matisi Primary. Alikuwa sikla, alikuwa anakuwa mgonjwa, yani afuaho anakufako tu mpaka tunamutandikia, tunampulizia hewa ndani, lakini akaamuka. Wazazi wangu walijikaza kumpeleka ndugu yangu hospitali, na sasa hata vile tunaongea, Ngoya akifika hapa anaendesha gari kubwa, semeni amen. Kwa hivyo mimi hupenda kutembea na hawa watoto nikiwapa himizo kwamba na wao siku moja watakuja kuwa watu katika society. Msikufe roho, tuko na bahati, tuna hospitali karibu na sisi ambayo inashughulikia haja za watoto wetu. Hawa madaktari ni wazuri. Bravin huwa anakuja clinic peke yake, anarudi amebeba chips, amebeba soda, ameshughulikiwa. Mungu awabariki sana madaktari. Hawa watoto hata hatujui wazazi wao, lakini tunawapenda tu, tunawashughulikia.